Ladies and gentlemen, the Kyallo sisters are here.
Boys and girls
Wewe.
Betty Kyallo, Mercy Kyallo, Gloria Kyallo.
na Gloria Kyallo.
Kyallo.
Na mulisema yenyu si Chalo.
Ni Kyallo.
It's Kyallo.
Ine mwanye nanu.
Ay, mwanye.
Mambo vipi?
Fiti.
Karibuni sana.
Good to see you.
Hebu niulize, mbona mnachekanga mkianza kuongea?
Thank. Eh?
Mwende maisha
By then unasema niko na sauti ya redio.
ya radio ile ile imecrack kidogo.
Kona se.
Nataka kusema utajichekesha.
Unajicheka wenyewe.
Mimi nilifundishwa na my first boss.
Eh.
Aliniambia fungua microphone, smile, speak.
Oh wow. Oh wow.
Feel it.
Oh really?
Tony Msalame, babake Sawarina.
Sorina, wow.
Yes, that's what he told me to do.
Ah, so una smile hata kama huonekani kwa TV. You smile to the microphone.
You smile with the
Yes,
Oh
microphone.
I'm thinking about my listener.
wow. Oh
Oh.
Mbona interview si yangu ni yenu?
nice.
Pole. Aya, wacha tunyamaze.
What's going on? What's happening? Mambo vipi Mercy, where we've never had you and Gloria kwenye hii show. Mnahisaje?
Mi ninahisi furaha sana.
You have
Siamini nimefika Radio Maisha.
Wacha.
Tuko mbele pamoja. Mwende, let me tell you, you're so beautiful. Nimeshukuru sana.
Thank you.
Yani roho yako ni safi,
Safi.
Oh, thank
energy yako ni mzuri. I'm
Safi.
you.
so happy to be this show for the first time.
Asante. Karibuni.
Thank you.
Tukiongelea Mercy na Gloria, unajua amekuja kwa famous ghafla.
Ndo hapo.
Nyinyi mko mmejipanga kukutana na hii fame ambayo amekutana nayo sasa hizi.
Fame. Hatukujipanga lakini ilitupanga.
Ehe, Gloria, hebu tuambie.
Inatupanga.
Hatukuwa ready.
Really?
Hatukuwa ready.
Are you even ready now, you?
No.
We'll never be ready.
How did nataka niongee, wachana na Betty, wewe tumekusikia muda mrefu.
Siongei hata leo.
Leo wewe utakuwa uko others.
Mi ni others leo.
Sasa nakuulizaje Mercy and Gloria, hii fame ya Betty nyi kwa sister yake. Has it been, have you felt overshadowed sometimes? How has it been having such a famous sister?
Maana pia ishapatia pressure pia sehemu fulani.
Ebu Gloria, wewe nataka kusikia maono yako kwanza.
Anza.
Hii fame ya Betty imetupea a lot of pressure. A lot, a lot of pressure. Na mi nafeel hata hivyo na Mercy.
Is this the same feeling, Mercy?
Kabisa. Hii pressure, unajua unaenda kwa petrol station, unataka kuweka 1000 fuel, unaambiwa aya, sister ya Betty. Uni sister ya Betty Kyallo. Unasema weka 3000 jaza hiyo tank. Ife we Betty, unajua hii fame yako imetuletea pressure. Unaenda kubargain kwa soko, unaambiwa haya, we ni sister ya Betty Kyallo.
I know. Betty, unapea masista zako pressure.
Vile inafaa, vile inafaa, vile inafaa. No, but you know what?
Tell me.
Mi nafurahi yani vile all of us tuko na different personalities and all of us are very strong. So me, I think me I just nilifungua tu mlango so that the world can also see who is behind me.
Yeah.
Mi nilifungua tu your gate. Alafu sasa wao, the world got to know them. Nakwambia mi, by the way, kuna watu wanapenda Mercy na Gloria hata hawanipendi, mafans wako na mafans walai.
Yeah.
So unapata mi niliwafungulia tu njia, like the big sister, cause mi nilikuja mbele yao hata kwa familia.
Yeah.
Lakini look at them, wameweza kujionyesha. Gloria sahi anashinda kitrend, mi nasa yani hata utapata tu majob zangu ni yana za kufanya, but I'm so proud of them.
Oh yeah.
Niliwafungulia tu njia, mi hiyo ndio kazi, ilikuwa kazi yangu.
Ni muda mrefu saizi Betty hujakuwa kwenye TV, lakini bado watu wanazidi kuongelea.
Yeah.
Siri ni gani?
Wallahi mi hata sijui, mi mafans wangu were like they're crazy na nawapenda, they're crazy like me.
Ungesema hivyo.
But you know, jana tulikuwa tunaongea juzi.
Ukweli.
No, jana tulikuwa tunaongea na Mercy story. So tumeenda mahali hizi my interviews vile show yetu imekuwa. So tunaweza, Betty, do you think watu watakuwa na interested na wewe pia? Na mimi nasema tu I think mafans wangu nimegrow now. Yani since nikuwe intern KTN hapa nyumbani, yani since nikuwe ni pande nikuwe ka junior anchor, senior anchor, they've always grown with me. So na feel ni kama na relate now because your growth too, even them they can actually understand and relate to the growth ile.
Yeah.
Mpaka sasa tuko hapa tuna show yetu. Nimekuja hapa Standard Group, kuna mafans, kuna my colleagues.
Betty amehagiwa na kila mtu. Hiyo tumechelewa sababu Betty alikuwa anahagiwa na kila mtu. Kila mtu kutoka kwa guard, mtu wa chai, to the head of the editor, head of who. Ai, nimeshtuka sana.
Ni watu wangu, ni watu wangu.
What do you think? Tell us about hiyo kwa sababu it's not every other day you find a personality anapendwa kiasi hicho.
Yes.
Kuna wale wengine wakija hata watu they don't bother. They don't care. But you, there's still so much love around you.
Yeah.
Unafikiri inatokana na nini?
Me think ni vile mimi nimekuwa very honest with my life. Yani ups, downs, watu wameona, oh, nini imefanyika.
Yeah.
Yani so people wana relate na mimi because wanajua kama relationship haifanyi. Hata Betty juzi tumeona ameachwa, amealiachana, amealiachika, whichever the case, wana relate nayo. So I think I'm just nimekuwa tu ile maybe relatable.
Yeah. Me I think hata tunaendanga mahali mafans watuko like, aki Betty hata mimi marriage yangu haifanyi. Betty hata mimi mtoto wangu, they relate with her so much
Yeah.
Yeah.
Oh.
through all her life struggles. So I think unaweza, yeah.
That's why I think, yeah, and you see also for my sisters, pia wao kuna wale mafans wao kama Gloria. Kuna wale sasa wasichana wanakuja, wale the young girls, they are
Yes.
Yeah.
coming up and they are seeing Gloria.
Generation Z.
She's chasing her dreams even if some were forced on her. But unajua ile tu, alafu Mercy wote wakiangalia ni biashara. So I think our public na our fans wana relate na sisi na life stories, na life stories.
Na lifestyle yenu. All right.
Yeah.
Ila kama kuna kitu mafans wako pia wanataka kujua sana ni mambo na love life yako.
Mi sijui mbona mnataka kujua life yangu walai.
Wanataka kuuliza, akisikia picha na wewe wanataka kujua tena next ni nani.
Manze hata mimi sasa nawaficha kama ile kitu.
Nataka tujue
Kama ile kitu. Nawaficha kama ile kitu.
hapo ni pazuri manake pia Mercy pia yeye ameficha sana.
Kwanza Mercy.
Hata sisi
Sana.
Nataka tuje hapo.
hatuwajuangi.
Nilikuwa nakwambia leo nimeingia kwenye mtandao natafuta story ya Mercy sipati.
The only honest person here is Gloria. Gloria alituonyesha boyfriend wake pale kwa lounge. Akoaje? Boyfriend akoaje? Hata kwa show ako. Sini ako kwenye nini kyalloculture?
Yuko.
Yuko.
Ako vipi?
Boyfriend ako sawa.
Mnasoma naye pamoja kampo?
Nilikuwa nasoma naye alafu nikatransfer. Ako poa. Mi think mi niko honest juu.
Sana.
I'm young, I'm young in love.
Of course.
Oh.
So sisikii vibaya kuonyesha.
Kwani yes you are old in what?
Betty, sisi character development hii Nairobi na kuonyesha unaficha mtu wako.
Complicated.
Unaficha mtu wako.
Kwanza kama ni mzuri, unamweka huko ndani ya mattress.
Mi kama mimi sahi the last one nilipigwa character development season 5.
Wewe Betty, mwanzo tuliacha tumeongea hapa kwa hii studio, ulikaa tu hapo ukaniambia mwende sioneshani naonesha watch.
Yeah.
Yeah.
After 1 month.
Ndio huyo.
Ni nini?
Mupenda mapenzi lakini sasa nimelearn.
Unajua inaanzanga nako ka watch, unaenda hapa kwa arm, unaenda kwa beard, unasema acha tu onyesha uso yote.
Au unaona kwani iko nini?
Ni wangu.
No, lakini sasa walai sasa mwende mimi nimesema you know what? Wacha tufiche. Yaani hata we nakwambia ile pressure by the way, you know, hiyo pressure inakuja ku date mtu publicly. Mi Gloria mimi sijui unaifanyaje. Kwa sababu ile
But mi nataka kudate my next ni public, but go on.
Yeah.
actually uliongea juu ya Mercy.
Ina maana sasa hauna
Mercy.
Nani?
Mercy.
Oh, Mercy Clemona amekulizia sana.
Ina nimeulizia tu.
Clemo. Clemo, leta ng'ombe hapa tumalize maneno hapa Radio Maisha. No.
Ona, I think for many people, Betty, ukiwa tu on that conversation, maanake ndakutangaza mshindi. People want to know what happened in your previous relationship.
Haya.
Ilikuwa very actually, ngoja.
Ah, lazima
Makeup artist wangu ameniambia please mwende niombe Betty warudiane. Walikuwa wana hivyo ndo ameniambia.
Ako na do ngapi?
Ngoja nitoe mpango.
Munihonge.
So girls, Kyallo sisters, tulikuwa tunaongea hapa kwa studio earlier on. Nyi uko sana.
Hey. Wacha Gloria ongee.
Wacha hata ongee.
Wacha tu Gloria ongee.
Gloria ongea, mic ndio nimekuwekea full blast. Nyi uko sana.
Mi huwa sikosani na sister zangu lakini wow.
Wow.
Wow, hukosana every single week. Actually, the last week has been the most peaceful.
Na issue kubwa waga ni gani? Issue kubwa yako sana waga ni gani?
Tuseme nguo.
I like the honesty. Mnakosa ndio nini? Nguo.
Nguo. Mimi nakwambia acha mimi nijitetee.
Wacha nikwambie Betty.
Yeah.
What big sisters first. Big sisters first.
Ni nguo dada.
Wacha nikwambie. Mimi nitakuwa kwa nyumba yangu. Naona nakumbuka kuna nguo yangu sijaona ama sijataka kuvaa. Niite my nannies. Aki wewe mmeona nini nini nini? Acha niende IG. Mercy na yellow bag.
Amepiga hiyo nguo yangu anakaa fiti. Naambia Mercy.
Acha nikwambie Mwende, uko na small sister ama small brother?
Me, I have a small brother.
Ah, sasa hebu imagine sister angekuwa tu anakwambia nipatie koti siku tu moja narudisha.
Mercy aombangi, anachukuanga.
Betty akupei, ukimwomba upati, ukiomba Betty utapata, unachukua, utarudisha.
Kwa hiyo unafanya nini? No.
Aki harudishangi.
Are you
Lakini Betty akiniona Instagram nitapata barua kutoka Kilimani.
No way.
Hiyo jacket unajua, hiyo ndio inaanzanga fight.
Bebe sisi ukosania nguo.
Are you serious?
Yeah. Niliona ati mahali mtu amesema ati tunakosania mwanaume, hapana.
Like you don't have
By the way, our guys, our choice of guys different.
Awagani hakuna. So different.
Mercy, choice yako ni gani? Wewe unapenda wale wanakaaje?
Unaona mi sinanga type.
Acha nikuwekee microphone.
Microphone.
Acha nikwambie Mwende, mi sinanga type.
Niambie.
Acha nikiangalia kutoka primary.
Clemo si ni huyu hapa. Aha.
Wacha kuniaibisha Clemo, lakini tuongee kando.
I'm sorry.
Hata mimi kuna vile, lakini I swear Mwende, mi type zangu wote ni the same, lakini kitu moja ni the same, wako na akili.
Niambie.
Mtu ananiongelesha very intelligent.
Very intelligent. Yes.
Unaweza kaa kama nyoni, acha tu nisiseme, lakini ile akili
Anaweza kama
Unasema Betty
ile
kama nini?
wake.
Betty.
Ice cream cone.
oh, wache Betty anatafutanga kitu ingine. So, sidhani ni akili.
Betty. Oh.
Oh, my, hapana.
No, take that back.
Okay, nimechukua.
Guys, msikosanie kwa hii studio, mimi sitaweza.
Hapa tu hivi lipstick pa. Yeah, but we are different.
Ah, lakini wabeti wanakuanga wadak.
Na handsome.
Si wote.
Ala.
Si wote.
Tunakumbuka kulikuwa na Somali Bay.
Yeah. Somali Bebe alikuwa na kakaa wewe Mwende.
Hey, nimeamka. Nimeamka.
Somali Bebe alikuwa na hiyo rangi yako.
Nimeamka kwa hii studio.
Thou soft.
Asi? Twende commercial break.
Ati thou soft.
Twende, twende tafadhali, tafadhali.
Twende commercial break. Twende commercial break. Hey!
Tupumue.
Oh yes, and of course tuko na Kyallo Sister.
Na kwenye mjengo pia.
Wewe.
Nakwambia wasitajwe.
Wewe tuko hapa.
Wasitajwe. Ila nimeangalia tangu amekuja ambaye anapata shida hapa ni Gloria.
Anaumia.
We.
Huo ngoja nikuulize, huo wako hivyo huyo Betty na Mercy saa zote?
Kudila
Wako na kelele.
hivi hivi alivyo.
Kelele.
Ni kelele ama ni furaha?
Ni furaha.
Amesema no, usimwingize maneno
No, unajua
Okay,
mdomoni, mwache mtoto aongee.
Yeye anasema ni kelele.
tusimweke.
Wacha ongee.
Lakini jua sister yako ni nani?
niko
Na ujue sister mkubwa.
Kabisa.
Usually they are like this.
yeah, niko na furaha lakini wao wako na kelele. Kuna difference.
Hiyo inakufanya unasikiaje?
Ah, nataka kupiga kelele kama wao lakini mi personality yangu imekataa.
Inakataa.
Imekataa.
Kati yao wawili nani ndo stabu, nani ndo kichwa ngumu sana?
Aya, kichwa ngumu ni Betty, stubborn ni Mercy.
Obviously.
Sio ni the same stubborn na kichwa ngumu.
No.
What do you mean?
What do you mean kichwa? Mimi kichwa ngumu.
So kichwa ngumu usikii?
Oh.
Mimi sisikii.
Mercy.
Sisikii.
Wacheni Gloria. Unajua Gloria anasomea psychology, si ndio?
Yeah.
That's psychology.
Anajua hizi vitu.
So Mercy ako stubborn. Mercy before mconvince kitu, utakaa hapo.
Ngumu sana.
Ona, wacha nitoe pesa alafu tuongee ma story hapa. They have a new show by the way. Inaitwa Kyallo Culture.
Kyallo Culture.
Tueleze ni show ya vipi nikitafuta mshindi hapa.
Haya basi, ukitafuta mshindi, Kyallo Culture ni show ambayo tumefanya na sisi wote kama sisters. Tutataka tu kuonyesha yani African women tunaweza kuwa strong, tunaweza kuwa bold, tunaweza kuwa courageous, we can be confident, we can make our money, we can be vulnerable.
Vulnerable.
And you see, vitu zile tumepitia kama sisters ni vitu ambao watu wengi sana wanapitia. So tutatu kuambia tu our girls, the guys who follow us, it's okay to just be yourself, be bold, be unapologetic and work hard. Hiyo tu ndo yani that's our culture.
Yale ni maisha ya kawaida.
Hiyo ndo culture yetu. That's the Kyallo culture.
Aha.
Yes. Mercy, ongezea kitu kidogo hapo.
Mi nasema hivi Mwende, acha nikwambie.
Number.
Mi naona ni kama wanawake wa Kiafrika hawajaonekana kwa hii dunia sana. Hatujaonekana tunafanya nini asubuhi, usiku, tunapenda kina nani, wanaume wetu wanatutamanisha ni nani.
Wallahi.
Sasa naona Kyallo Culture imetupatia
Tamanisha.
Fursa.
fursa ya kuonyesha dunia mzima wanawake wa Kiafrika wanakaaje, wanapenda nini, bodi zao zikoaje.
Ndio.
Sasa hiyo ndio maana tumefanya hiyo show, ndio maana
Haya Gloria, wewe Kyallo Culture inamaanisha nini kwako?
Kyallo Culture inamaanisha upendo kwa sisters. Furaha. Mi nasikianga watu wengi wakisema, oh, mi na sisters wangu hatuelewani. So tuko hapa kuonyesha mnaweza elewana siku zingine, siku zingine hampendani, siku zingine mnakorofishana, but at the end of the day nyinyi ni family.
Ni kweli. Ni kweli.
Oh yeah?
Wow.
Beautiful.
So cute.
So, kipindi kinaruka wapi? Betty na Mercy na Gloria. Kinaruka means ina broadcast wapi?
Kinaruka. So please, so kwa mafans wetu, by the way, acha nikwambie, Showmax wame, since show yetu launch, wame, yani watu
Niambie.
Wame come through.
wame download, wame sign up, it's crazy. Watu wana watch show. So please, so easy ni 300 bob ku subscribe Showmax. Watch too so that they can follow the culture. Every Friday morning 5 a.m. tunatoa new episode.
But
So sahi kuna Friday, kuna episode moja tulitoa last Friday. This Friday the second episode 5 a.m. and it's throughout the day you can watch, throughout the year you can watch. So yeah, iko it's no, it's 13 episode, but you can watch them forever.
Oh, there. It's not a 13 episode kind of a Okay. All right.
So, but we are encouraging our fans and any mchukue tu Showmax, mdownload, mwatch 14 days
no, unaweza patiwa 14 days trial for
Okay.
try for free.
free.
Mmekuja kuuza, nitabiliwa na mdosi, mdosi will bill me.
Ai. Haya basi atasema mengi.
Atasema mengi.
Aya, but there you go.
Yeah.
Sasa Betty, hatuko saa zile hujatujibu nini ilifanyika?
Ule sasa niliongea sana juu ya hiyo si hiyo, yani niliongea kwa Kyallo Culture, kwa show, yani kwanza ile episode inakuja Friday ndo tumeongelea yani kwa kina nini ile ambayo ilitendeka.
Na ule msee. Uliongea? Okay. Ndio hiyo.
Lakini unajua wewe mwende, sio umeachana?
Kati yako ni nini mimi sasa mimi inanihusu nini na unaongea na wewe interview?
No, lakini nakuuliza wewe umeiachana?
Achana na mimi.
Ama media personalities atakangi kuonyesha hata nini ama nini. Kwanza mwende anaweka maisha yake papa.
Haezi naweza kuonyeshana ati aliachwa.
Hawezi, hawezi.
Unajua nini? Hiyo tuko na a full episode of what happened because kuna watu wengi mafans wetu walikuwa so invested kwa hiyo love story.
Oh, okay. Okay. Okay.
But you know, when it was happening ilikuwa tamu, tulienjoy, but then vile ilienda down, ilienda tu down.
Uko ikienda.
Ilienda ikiendanga.
Mercy, ni vizuri nilikuja launch.
Yes.
And also it's also on the trailer. Kwa sababu kuna mahali ulikuwa unasema, unaambia Betty ati what is the kuna how can I paraphrase?
What's the
What is the
Why would you have a nigga who can't take care of you? Wacha niseme kwa Kiswahili.
We sema mwanaume,
Mbona ukuwe na mwanamume
Hawezi kuchunga.
Hapa kujali.
a friend asiyekuchunga?
wewe unaamini kwamba mwanaume ukiwa na mwanamke lazima mwanamume amchunge mwanamke?
Wacha nikwambie.
Eleza.
Mwenyewe najichunga, mwenyewe najinunulia mkate, najinunulia chai,
Ndio hiyo.
Mbona usinunulie Betty mkate?
hata ile after 5 p.m. kakinywaji hivi najinunulia. Mbona nipate mwanaume kaa hawezi nichunga? Na ndio naambianga madada wangu,
Hello. Wanataka kufanya nini wadada wako?
kwanza tafuta mwanaume anakutengeneza na kuchunga, unakuwa sawa, alafu sasa you can be a superstar.
Ndio.
Unaelewa? Ndio maana nilisema, na nacho nikwambie, kila mtu natembea hivi, hata kila mahali kwa mall, kila mtu ananiambia, why do you have a guy who can take care of you?
Oh.
Kila mtu.
It has become a statement right now.
It has become a ni kama wanawake wanasikia hivyo hivyo.
Oh.
Ni ukweli.
Ukiwa na mwanaume, wacha kuchunga, kufungulia mlango ukitoka kwa gari.
Mungu ana haraka.
Did you
By the time atoke kwa mlango yake akuje round, afungue. Ai, si tumeshatoka.
Huyu sistangu mwende, ndio maana
Mungu ana chap chap.
Niambie.
yeye ndio namfunza. Huyu sistangu hajui kutunzwa. Kaa utunzwe na mwanaume.
Sijui kutunzwa.
Unajua ukikuwa boss lady saa zote, hata wewe ndio unalipia hii, wewe ndio unalipia hiyo.
Saa zote.
Unajua wanaume, hey, huyu
Kwa hivyo Betty analipa bill sana.
Ilikuwa
anaingia kwa
Hey.
kitambo.
club, kila mtu anasimama.
Ngoja uongelewe Betty, ngoja uongelewe.
Betty anaingia kwa club, security guard, waiters, kila mtu anasimama.
Ndio hiyo.
Wanamngojea sababu wanatoa mabill. Lakini namwambia ukienda na mwanaume hivi, mwache akufungulie mlango, mwache akulipia ile tip, ile drink pale. We ni mwanamke.
Hiyo ilikuwa kitambo. Sasa hii niko sawa.
Sahi umekubali ninio kutekwa taken care of.
Natunzwa sana. I mean baby girl.
Hey.
Mayai.
Mayai, eh?
Mayai.
During the launch, ulisemaje Betty, ulikuwa unahojiwa na one of the public nini online channels.
Yeah.
Ukasema you sahi pale umefika kimaisha, uwezi acha msee sababu amecheat.
Aya, ulisema hivyo?
Alisema.
Imagine. Niliwatch nikashangaa, woi.
Nilikuwa nakunywa nini hiyo siku?
Hiyo maji ulikuwa nakunywa.
Masi uliniweka kitu kwa maji yangu.
Ndio useme ukweli.
Sisemangi kitu kama hiyo. Mi aki unajua no, kuna ukweli.
Haukuwa serious?
Mi I think mahali tumefika kwa life, yani unapigwa character mpaka unaona tu yani vitu zingine unaweza tu acha.
Development.
Mimi by the way, mi afadhali nikuache because you're not taking care of me.
Una lose hope.
Mi kuchinja sema kwani kuna what can I Okay, can I make actually make wait, kyalloculture loading.
Hapana, tuache. Okay.
No, but you know, I'm just like squeeze yani you see a big yani a big reason for me. Na sisemi ati wasichana wengine kama hiyo uwezi. Mi kuna bigger reasons ambayo mimi ananipigia. Kuna reason ambayo
Amesikia.
Akasema acha nimpige.
kuna bigger reasons, yeah, but don't cheat to everybody who's listening.
Mwende mimi naona wanaume siku hizi standards zimeshuka.
Msicheat.
Ziko down huko, down the floor.
Ziko huko chini. Una but ni kweli.
Must you're too honest.
I love her.
But ni kweli unaenda msee anakwambia niko na hii ring lakini tuongee. Tuanze aje? Mimi no ama Lolo
Anasema ati ni ya kukuza mademu wengine.
nataka sistangu apate mtu kama mimi nakosa.
Masi nani ametulia lunch leo?
Unaona huyo the only surviving.
Wewe.
The only surviving. Oh my God.
Uh-huh. Hey.
Gloria, wewe unaonaje? Umekutana nao watu wa low standards?
Mimi nimekutana na watu wa maring.
Wa maring.
Wa maring.
Wako zile za usijali.
Uh-huh.
Huyo hananga mambo mingi.
Ati ana mambo mingi.
Hata jua.
Ati atajua. See, I'm here with you.
Hapana. Siamuya with you has broken and started a lot of families. So we are refusing Siam here with you.
Yeah, but I swear me actually inanishtua sana. Ni Gloria yani ikiingia tu yani online I swear me I see those guys wanamwambia ati hey, Gloria sijui anakaaje. Me I don't like.
Beautiful thighs. Nasikia tu kumfollow ni mtafute mali anaishi.
No, me yeah, tumalize hiyo maneno.
Oh, ngoja wale ambao wanamwambia.
Machali wanamkatia lakini ile language anatumia si mzuri yani.
Oh, Naelewa.
Unaelewa? It happens to all of, hata I'm sure wewe hata naangalia comments zako sometimes nacheka. Nacheka yani.
Hiyo rangi ya thao soft.
Rangi ya thao soft.
Yeah, thao soft.
So I think the only thing I fear for Gloria, especially now that we're in the limelight, now she's in the limelight, niyo tu wako exposed to nini mafisi.
Yes.
Wafisi wengi. Wako like sijui nitamnunulia nini. Kwanza from the lakeside.
Ngoja, mshawahi Gloria ama sis wako washai kuleta chali ama msee juu ambaye alikuwa interested na wewe?
Saturday.
Saturday. So Saturday, mi nikasema acha niende out na sisters wangu. So kwa parking kuna mtu anasema nipe namba, bi anafunga dirisha.
Hey. Nilifunga hiyo dirisha nikamwambia wewe.
We.
Unapewa namba kama nani?
Unapewa na kaka nani? What do you nani wewe?
We ukaleta fujo.
No. Nileta fujo yani. Tulikuwa out, tumeenda out na Gloria because mimi kama sister yangu mdogo sitaki afundishwe kwenda na watu wengine. Mimi nataka ajue, you know, you can go out with your sisters na kuna kujificha. So nikampeleka out place fulani. We! Nakwambia watu ati, hey, hi Betty. Hi Gloria.
Hey.
Sipendi hiyo maneno, please muache sauti nyororo.
Sauti nyororo.
Ati hi.
Mwache mtoto ajue mji.
Ati hi Betty or Gloria, can I buy you a drink?
Ati mtoto ajue mji. Hebu sikia mwenda anasema mtoto ajue mji.
Wacha mtoto ajue mji.
Wache kazi yao.
Akina Clemo mwanzo hawajafurahishwa na hizo habari.
Acha anifollow Instagram ajue mji.
Tumeongea kuhusiana na Betty na Mercy na Gloria. We've talked about bad moments, kukosana kwa sisters. What usually are your best moments as sisters? Best moments.
Mwache nikwambie, tukinunua short ikuwe ya nini?
Uh-huh.
From range of 200 to range of 20,000.
Masi unachoma.
Okay, si chomi, nasema tu.
Unachoma. Masi
Okay.
Nasema shots
200 ni kama gani?
No, nasemanga tukijipata tu mahali hakuna zile za
hizi. Oh.
Oh,
20,000. Tununue zile za 250. Mahali tuko.
Nampenda Mercy.
Masi achoma hapa kesho tutapo they drink cheap, sijui what.
Kweli sana.
No.
So, wacha malizie point.
Wanakunywa kalubu.
Point yangu ni nini? Tuna furaha sana. Sana. Yani tunajua jokes zake nazielewa.
Hata huyu akiniambia joke naelewa kabisa, tunacheka hadi chini. And then tuko tu na the same goals, tunataka kukua wealthy, tunataka kukua leaders in our community, tunataka kuonyesha wasichana wenzetu it's possible.
Yeah. Yes. Yeah.
Na pia tukikuwa na mashida nini, tunasikia huzuni, tunaongeleshana. Kwanza Gloria anajua kukuongelesha hadi unasikia umepata nguvu.
Unalia.
Really?
Unapata nguvu.
Oh.
Ni ukweli. And then Betty anachukua, yani Betty unaweza tutafutia anything. Betty na hizo connections zake na hii celebrity yake anaweza kutafutia anything. Yeye ndio plug.
Ni mtu tu siwezi tafuta.
Ni mtu tu hawezi kutafutia. Lakini mi nakwambia Mwende, hapo ndio furaha yangu ya kukuwa na madada inatokea.
Okay, and Gloria, best moments zako na masisters wako.
Best moments ni tukiwa home na wananitumatuma nakasirika. Alafu unajua funny thing ni sisters wangu wanaweza kuwa so annoying. Yaani wananituma, yani ni kama wataki nikae. Wanataka tu wewe endea, endea mkate, endea nini, ende usiniletee, niekee maji.
Chaja.
Sikai, sikai. Hadi imefika point wao hujivinjari peke yao. Sitaki kuwa hapo.
Wewe ni wa kutumwa.
Wewe ni wa kutumwa.
Wewe ni wa
Hiyo
Beta anakaa mtumaji
kutumwa.
siwezi kuwa kazi
sana.
Mimi natumananga sana.
yangu.
Unakaa.
Nipatie maji, hii remote, nipatie hii remote.
Nipe hiyo simu.
Nipe hiyo simu hapa.
Nipatie hii simu.
Best moments.
Mi best moments zangu ni I think tukiwa kwa nyumba ya Mercy Tigoni. Akona huyu anaishi kama queen huyu.
And sonko huyu.
So mi napendanga zile moments tuko hapo tunachoma nyama, tunakula ma jokes, kuna ka drink, tunacheka ama alafu tunaspankiana, hiyo inasaidia sana.
Ala. Ala.
Inasaidia wa Thailand, eh?
Unajua, mi napenda tukichukua mapicha pamoja, napendanga tukienda places pamoja, tukisalimia mafans wetu pamoja, home na kina mom.
Yeah.
Unajua, we just, yani uko kwetu noise.
Oh, I met your mom. Your mom knows
My mama
Yeah,
me.
anakupenda.
nakupenda Mwende, ulimfanyia nini?
My mom, ulifanya nini mamangu basi?
Hey.
Ah, mwambie ni adopt mimi huko kwenu.
Aya basi njoo, itakuwa Kyallo Culture Reloaded with Mwende Macharia. Nice, yeah.
All right. What time do you guy Jesus? Sasa watu watarajie nini basi? In 10 seconds each.
10, okay, stop. Okay, what please? What?
From you, not necessarily even from the show.
Yes.
Next from your project.
I think the biggest project right now is Kyallo Culture. We are so proud that we've been here.
Mm-hmm.
We chased our dreams and we did it together. And I'm so happy we've done this together with my sisters and my family.
Yeah.
And I'm just saying to all our fans, wala tarajieni tukue vulnerable. We'll share our deepest sad stories, our happy moments. Yani mtakuja kutujua, like, especially for me, naona watu watakuja kunijua like, yani I'm a human being. Zile vitu nimepitia, I'm just a human being. I feel like the show itatu humanize sana that we will be relatable.
Okay.
Haya, Gloria, 10 seconds.
Gloria, 10 seconds.
Go.
I think show itaona venye si wote ni unique na different.
Yeah. Mm-hmm.
I think also to add on that ni show itaona mimi as Gloria being a mental health advocate, talking about issues that young people go through and face, and how we can help each other, and how to just know that we're all in the same boat and we're all going to be okay.
Oh, fantastic. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. All right.
Oh, I love, we'll all be okay.
Fantastic.
Nice. Mi naweza sema hivi, show ita okay, mi nimekuwa na shida moja.
Yeah. Ipi.
Nikitrend, watu wanasema huyu sistake ni kama ule sistake. Huyu Mercy ni kama Betty. Na ndio nataka kusema sisi hatuko the same na tunapendana, tuko kuna vile tuko the same but kuna vile hatuko the same.
Mm. Mm.
So mi naona hii show itatupatia opportunity ya kuonyeshana our different uniqueness, mtupende na mtu labda mtuchukie kwa who we really are, who we truly are.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ooh, truly
Lakini tuta have a good time na tuta have fun kabisa.
have fun.
All right.
Yeah.
Yep, and we'll make money.
And we'll make money
And become richer.
Importantly, we got money.
and become richer.
Congratulations, girls.
Thank you, Mwende.
Thank you.
Thank you so much.
You're most welcome.
Yes.
Oh, thank you for having us.
Tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja.
Mbele pamoja.